Wanasema tikiti bovu liko shambani mwako, na ukipenda boga basi penda na ua wake. Niko na Makame Akilimali, tupige na story kufahamu kile ambacho wanatumaini nacho wale kilichobeba timu yao kuelekea nchini Tunisia dhidi ya mchezo Club Africain kutocheza tarehe 9 ya mwezi huu. Makame Akilimali, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Shwari?
Kama kawa.
Kama kawa kweli?
Kama kawaida yani, kama kalambwanda.
Naona mmeondoka kimya kimya, mtaki kelele.
Tumeondoka kimya kimya, tumewahi gemu yetu ya kule kwa sababu unajua mazingira tofauti, lazima twende tukakopi mazingira ya kule ili tuwe wa kule yani. Tusiwe wageni. Hata tukiwa wageni tusiwe wageni wa vitu vyote.
Naona mechi yenu dhidi ya Club Africain iliyochezwa Benjamin Mkapa ilizua taharuki kubwa sana kwa mashabiki, watu wengine wakihisi kwamba haina hata haja kuwepo mchezo wa marudiano, timu tayari imeshatolewa. Unahisi inasababishwa na kitu gani?
Kuto kujua mpira tu. Kuto kujua mpira ndo kunasababisha hayo mambo, kwa sababu ukiangalia matokeo ya bila kufungana ni matokeo mazuri sana upande wa timu yetu, kwa sababu sisi ndo tutanufaika na goli la ugenini, sio Club Africain tena. Club Africain wao wamekosa advantage ya kuwa na goli la ugenini, lakini sisi tutapata advantage hiyo kwa sababu bado hatujacheza kwao. Kwa hiyo wao walikuja kwetu wamekosa kufunga bao, lakini sisi tukienda kwao tukifunga bao moja itawalazimu wao wafunge mabao mawili, sisi tukifunga mabao mawili itawalazimu wafunge mabao matatu ili wapite. Ni hiyo ni kwa sababu ya bao la ugenini. Endapo tutatoka sare yoyote kwetu sisi itakuwa na manufaa. Hata ukiangalia ikiwa 0-0 bado Yanga atakuwa hatuko pabaya, kwa sababu tutakwenda kwenye mikwaju ya penalty ambayo tunaamini haina mwenyewe, anaweza kapita Club Africain au tunaweza tukapita sisi Young Africans. Kwa hiyo matokeo ya suluhu ya sare sisi kwetu yana faida kuliko Club Africain. Ndio maana nakwambia Yanga tuna faida kuliko Club Africain. Club Africain ni lazima ashinde ili apite, lakini Yanga tunahitaji hata suluhu ili tupite. Kwa hiyo nani yupo kwenye wakati mzuri na nani yupo kwenye wakati mbaya? Ukiangalia Club Africain yuko kwenye wakati mbaya kuliko Yanga Africa.
Kuna watu wanasema wachezaji wa Yanga hawajitumi, haipo ile spirit ya mchezo iliyopita. Uliliona hili na wewe?
Hapana, mimi niliona tu ni mechi ambayo ilikuwa imetawaliwa na mbinu sana. Club Africain sio timu ndogo. Walikaa nyuma ya mpira na sisi tulikuwa tunafuata mpira. Lakini namna ya kufuata tulikosa tu njia ya kuwafungua ili tuweze kuwafunga bao. Na bao ambalo lilikuwa gumu ni la kwanza. Lakini tungeweza kupata bao, nafikiri tungeweza kuwashona hata zaidi ya magoli matatu kwa sababu wangefunguka. Hii inatokea kwenye mchezo duniani kote. Kwa hiyo tulitawala mchezo, tulipiga pasi nyingi, tulifanya interception nyingi, tulidibo sisi mara nyingi kuliko wao, lakini ilitokea tu kama ilivyotokea.
Kuna watu wameenda mbali wanasema Mwalimu Nabi anatosha. Tukikumbuka Yanga ilitokea ilivyotoka kwa kocha wa Prujim, ili struggle sana mpaka kuja kumpata Nabi. Ni rahisi rahisi tu Nabi anatosha aondoke?
Hapana, hawezi akaondoka. Ataondoka kwa sababu gani? Kwa sababu ni kwamba Nabi ana rekodi ambazo Simba hawataki kuzisikia. Nabi ana rekodi ambazo Simba hawataki kuziona. Ni kocha pekee ambaye ameweka rekodi nzito NBC Premier au Tanzania tokea mpira huu wa nchi hii umeanzishwa. Nabi ndo kocha pekee aloweka rekodi kubwa ambayo haijawahi kutokea kabisa kwenye ili soka la Tanzania. Nasema hivyo kwa sababu Nabi amecheza mpaka sasa gemu 45 pasipo kupoteza mchezo wowote kwenye ligi. Lakini pia Nabi huyu huyu amewahi kufungwa mara moja tu tokea aje Tanzania kwa misimu miwili mitatu ya sasa hivi. Huyu Nabi amecheza michezo 7 ya dabi mfululizo pasipo kupoteza mchezo hata mmoja dhidi ya mpinzani wetu mkubwa Simba Sports. Sasa vitu kama hivi Simba vinawatesa. Naombeni niwaambie ukweli kama mashabiki wa Yanga, tuelewe kama Simba wanaumia sana na ile rekodi ya unbeaten. Hakuna kitu kinaumiza Simba kama rekodi ya unbeaten. Hakuna kitu kinaumiza Simba kama kocha Nabi. Hakuna kitu kinaumiza moyo Simba kama kuto kuifunga Yanga Simba mara 7 mfululizo. Hii kitu inaumiza sana Simba. Kwa hiyo wanatumia nguvu nyingi na jitihada kuweza kuleta makando kando ili Nabi aonekane kama ni mtu wa kona kona anaishindwa michuano ya kimataifa. Lakini sio kweli.
Issue ni kwamba michuano ya kimataifa ni process, ni lazima uanze hatua kwa hatua. Nabi huyu huyu alitolewa msimu uliopita na Rivers United, home and away tulifungwa, tukatolewa raundi ya awali kabisa, lakini Nabi huyu huyu ameweza kuipigisha Yanga hatua mbele tulipoishia msimu uliopita, so tulipoishia msimu huu, kwa sababu msimu huu tumepiga hatua moja mbele, tutarudi kujipanga tena huku shirikisho, tutapambana. Endapo tutatoka msimu unakuja, sisi ndo tutakuwa mabingwa wa ligi, tutakwenda kuishia tena mbele, tutapiga hatua nyingine moja mbele ambapo tutakwenda makundi. Sasa pale makundi lolote linaweza likatokea, na ndo mpira unavyokwenda, na sio tu kama unaweza ukazima taa na kuwasha ikawaka na mpira ndo ulivyo. Hapana, ni process. Yanga huu msimu wetu bora ni watatu, wa pili nafikiri tunakwenda watatu, kwa sababu tulikuwa na timu ambayo ilikuwa ni dhaifu, tulikuwa tunasajili kila mwaka wachezaji tunawafukuza wote wanafeli, lakini safari hii tumekaa na wachezaji, unaona timu inafurahisha. Yanga inapiga pasi, Yanga inakimbia, Yanga wana dribble, Yanga wanapiga cross, Yanga wanapiga vichwa, wanafunga. Ni timu nzuri. Nabi kiukweli ametutoa kwenye eneo ambalo lilikuwa ni gumu upande wetu, mazingira ambayo tulikuwa tumekosa ubingwa mara nne mfululizo, wapinzani wetu walichukua. Lakini Nabi amekuja ametukata kiu yetu, ametupa ubingwa wa FA, ametupa ubingwa wa ligi, ametupa ngao ya jamii mara mbili, na sasa tutakwenda kuchukua ubingwa wa pili mfululizo na wa pili kwa FA mfululizo. Tunafurahi kuwa na Nabi kwa sababu ni kocha mwenye mbinu, ni kocha ambaye anaonekana mabadiliko ya timu yake, ameibadilisha Yanga. Yanga tunacheza mpira sasa hivi kama Barcelona ya kina Xavi.
Sawa, lakini pia wale mashabiki ambao wanahisi kama ligi ya ndani mnafanya makando makando mengi, wana nini la kuambia? Kwa sababu wengine tuliona ni Yanga wenyewe wakizungumza maneno hayo.
Ni mtazamo tu, mtazamo upo dunia nzima. Hata rais wa nchi sio watu wote wanamkubali, wengi wanamkubali, lakini pia kuna watu hawawezi kukosa ambao hawamkubali. Kwa hiyo hata uwepo wa Yanga kwa sasa iliyopo na Nabi, alipo Nabi na Yanga, kuna watu wanamkubali, lakini pia kuna watu hawamkubali. Hauwezi ukalazimisha watu wote wakukubali, haiwezekani dunia nzima. Lazima watakuwepo tu wa kukupinga. Hata ungechukua klabu bingwa barani Afrika, wapo tu watu ambao hawezi kukukubali. Yaani ni mioyo yao tu inamwezi kukubali. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, ni maoni yao yaheshimiwe, yachukuliwe. Ila mtazamo utabaki pale pale kwamba Nabi ni kocha wa Yanga. Malengo yetu ni kwenda kuchukua ubingwa tena wa pili mfululizo, ubingwa wa Tanzania raha jamani. Hauwezi ukaenda robo finali afu ukarudi hapa ukakosa ubingwa. Aya, umekosa FA, umekosa ngao, umekosa kombe la ligi. Nani atakuelewa? Afu umefika robo finali. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ni lazima mwisho wa siku tunatolewa kwenye hii michuano, lazima tuchukue ubingwa wa nyumbani, lazima.
Yaani hiyo upige ua.
Yaani piga ua garagaza, lazima tuchukue ubingwa wa nyumbani. Tunachukuaje? Tunaye mwamba asiyofungika Tanzania, Nasreddine Nabi. Atatuongoza kwenda kuchukua tukiwa ni beaten ubingwa wa ligi kuu. Hakuna timu ya kutufunga Tanzania. Kwa hiyo ni bora tukawa naye tuchukue ubingwa wa ligi kuu. Alafu msimu ujao tutaangalia tunapitaje kwenda kuingia hatua ya makundi barani Afrika.
Baada ya kelele nyingi, unahisi ndio maana rais wa Yanga akaamua kuongea na mashabiki wa Yanga kutuliza munkari na kuiunganisha timu kuelekea katika mashindano ya kimataifa?
Sikusikia mimi. Sikusikia. Ila mimi ninachojua waliongea ni maoni fresh, tuheshimu tu maoni yao, okay. Lakini vitu vingine mimi sikusikia kama aliongea, aliunganisha mashabiki. Sidhani kama mashabiki wa Yanga tumetofautiana sana. Nafikiri tuko sawa sawa. Kwa pamoja wote malengo yetu ni makombe. Tunaamini kabisa tutaweza tukachukua makombe msimu huu tena kama tulivyoanza mwanzo.
Bwana.